Ukisikia watu wakisema kwamba dunia ina mambo, wala sio maneno ya kubahatisha kabisa. Ni dhahiri kabisa dunia imejaa watu wenye imani na mambo ya ajabu kweli kweli, ambayo huwezi kamwe kufikiria kama mtu anaweza kuyafanya. Vipo baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kuvifanya ukahisi pengine kuna nyaya fulani hivi zimekatika katika ubongo wake. Lakini ni nani anayejua moyo wa mtu, anachokiwaza na kile anachokiamini? Anyway, katika makala ya leo na kurudisha nyuma kidogo hadi mwezi Agosti mwaka huu 2021, ambapo mtumishi wa dini afahamikaye kama Kuhani James Sakala kutoka nchini Zambia alijichimbia kaburi lake mwenyewe, kisha akawataka waumini wake wamzike akiwa hai ili washuhudie kufufuka kwake baada ya siku tatu kama ilivyokuwa kwa Yesu. Sasa kilichotokea ni msiba. Hadi naingia mitamboni hapa, bwana huyu hajawahi kamwe kurudi kama ambavyo aliwaahidi waumini wake. Wapo baadhi ambao watajiuliza inakuwaje waumini wanakubali tu kufanya jambo kama hilo kwa maagizo ya kuhani wao. Lakini hata katika mazingira ya kawaida tumeona katika maisha yetu ya kawaida tu namna gani ambavyo baadhi ya watu wanaamini sana viongozi wao wa dini kiasi cha kufanya yale yote wanayowaagiza. Sasa kwa Kuhani James, waumini walikuwa wakimheshimu sana. Hivyo kutokana na heshima na imani waliokuwa nayo kwake, waliamua kufanya kama alivyoelekeza. Hadi kutekeleza jambo hilo haikuwa kazi rahisi kabisa, ambapo waumini wale mwanzoni walisita kufanya hivyo, ila baadaye walitii kwa kumsaidia kuhani wao katika harakati zake za kutaka kufanya practical ya Yesu kufa na kufufuka siku ya tatu. James ambaye alikuwa na umri wa miaka 22 kutoka katika kanisa lililofahamika kama Sayuni, alitaka azikwe akiwa hai kisha kufufuka kutoka wafu katika eneo lililofahamika kama Chidiza nchini Zambia. Na bwana huyu alijitapa na kudai kuwa huo utakuwa ni ufufuo wa pili baada ya ule wa Yesu Kristo. Kutokana na nia yake ya kufanya hivyo, baadhi ya waumini walihoji kutaka kujua ni lipi hasa lengo la yeye kufanya hivyo. James alipoulizwa, alinukuu maandiko ya kitabu cha Biblia na kusema kwamba usiku wa kuuawa kwa Yesu na askari wa Kirumi, maneno aliyosema kwa wafuasi wake ni kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kuhani huyu alisema kwamba maneno yale yalimaanisha ufufuo na sio kunywa tu divai na kula mkate uliotiwa chachu. Baada ya hapo, waumini waaminifu katika mkutano huo hawakuwa na chaguo zaidi ya kutafuta majembe na kumfukia kwa mchanga ndani ya kaburi alilolichimba mwenyewe. Wakati kiongozi huyo wa dini akiwa kaburini, kwaya ziliimba muziki wao wa kupendeza na kucheza kwa kutarajia udhihirisho wa ukombozi wa kimungu kutoka kwa Mungu. Cha kushangaza ni kuwa licha ya nyimbo zao za kusifu na mapambio walizokuwa wakiimba juu ya kaburi hilo, James hakuweza kufufuka kama alivyoahidi. Hapo wafuasi wake wakaanza kufanya sala na maombi mazito ili bwana yule aamke na afufuke kutoka katika wafu. Lakini mazoezi yote ya kiroho na juhudi zilizofanywa hazikuzaa matunda. Hali ya wasiwasi ikaanza kutanda bwana, na baada ya wafuasi wake kuona kimya, walifadhaika kweli kweli kiasi cha kuamua kufukua kaburi, na kwa mshangao zaidi walikuta bwana yule tayari ameshafariki na vazi lake alilokuwa amevaa lililokuwa jeupe limechafuka sana kwa kamasi na damu, na alionekana kuwa amepambana sana kuokoa maisha yake kabla ya kukata roho. Waumini wake walipigwa na butwaa kweli kweli, yaani kutoka kuamini kuwa angefufuka hadi kumtoa akiwa ameshafariki, na hadi wa leo James hajawahi kufufuka kama alivyosema. Ni somo gani sasa ambalo wewe mfuatiliaji wa channel hii umejifunza kupitia makala haya? Hebu tupige story hapo chini katika upande wa comment.
Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.